Mpaka sasa hivi IRENE UWOYA amepiga hat-trick. Kwa hiyo yupo kwenye tatu. Anaweza kaongeza kitu cha nne, lakini namuhusia kwamba hichi kama ni ndoa ambayo imefungwa kiserikali na ina uhalali, basi iwe ya mwisho, kwa sababu pia UMRI umekwenda, na mambo mengi yameshafanyika. Ukiwa UNAACHWA sana au unaondoka sana katika ndoa zako, watu wanakuchukulia hujatulia hata kama hauna matatizo. Kwa hiyo pia unapochagua mara ya kwanza ulikosea, wanasema kosa halifanyiki mara moja. Mara ya pili nawe umekosea, sawa, basi ya tatu hiyo ya kudumu. Kwa hiyo hivyo kwake IRENE UWOYA. Na kwa sababu naona kwa kupitia mitandao, sio muongo, naangalia katika mitandao ndo naona hivi vitu. Nimeona eneo kama la Boma, sehemu ambayo wanafunga ndoa za kiserikali, sijaona padri wala shehe. Kwa hiyo pia nikajua hichi kitu ni cha kiserikali, lakini pia nimeuliza na kudadisi, naambiwa wewe njoo tu utaona kinachoendelea. Basi nimekuja, kama nimeuziwa mbuzi kwenye gunia nitajua hapo. Kashapiga hat-trick, kama ni mchezaji mpira kashafunga magoli matatu. Basi inatosha. Hiyo hii ya mwisho, kwa sababu ikitokea tena anatuambia kuna kitu kingine kinahusiana kama hiki, labda ndoa ya kimila, kwa sababu zingine zote kamaliza. Sidhani kama atatupata tena watu kama sisi. Kwa hiyo atakuwa amemaliza. Sisi tunamwambia tu kwamba UMRI umeenda na maisha pia hayataki mchezo. Hicho alichokiamua naona kitakuwa cha mwisho. Mapokeo ya mashabiki ni mazuri. Mazuri kwa sababu pia sisi tumeboresha kutokana na maoni ya watu. Huku mashabiki, wadau, wapenzi wa Bongo Dar es Salaam wamekuwa wakinitumia maoni YouTube pamoja na Insta. Sasa mimi nafanya vile wanavyopenda. Naangalia maoni mengi ambao wanataka nini, uhalisia na vitu kama hivi, na baadhi ya matukio ambayo wanapenda niyafanye kutokana na uhalifu wa sasa hivi ulivyo. Kwa hiyo nafuata vile wanavyotaka, basi nazidi kuongeza mashabiki, na pia mashabiki wanafurahi, wanaona maoni yao pia yanakubalika na wanayaona yanafanywa kazi. No, watu wakijaribu kufanya kile ambacho nimekionyesha kwenye TV rahisi kukamatwa, kwa sababu watu wengi wamekiona na tayari watu wamesoma mchezo kwamba kumbe ikitokea hivi na kwa hivi, kifanyika hivi nafanyika hivi. Kwa sababu hata wahalifu wenyewe wanalalamika kwamba da, hii mbinu jamaa kaianika tuitumii tena, kwa sababu watu wengi wameshaiona na tupia kwenye Insta na vyombo vingine kama YouTube na wapi. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa tena kufanya lile tukio. Kwa hiyo naelimisha zaidi kuliko kufundisha. Labda wale watu ambao wako vijijini sana na sehemu zingine ambazo hazifikiki mitandao kidogo wanaweza kupata tatizo, lakini kwa watu wa mjini na sehemu ambazo mitandao inafika ni vigumu kuathirika na matukio yangu.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.